Miongoni mwa stori ambazo zinaonekana kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kiwango kikubwa zaidi ni taarifa ambazo zinavuma kutoka media mbalimbali kuwa beki wa klabu ya Simba Mohamed Hussein maarufu kama Shabalala ameongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Simba mpaka mwaka 2024, mkataba ambao alisign kwa shilingi milioni 60 na mshahara wa milioni 10. Lakini leo tumeona taarifa ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara akimtaka na kumuomba CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez aweze kufanya mpango wa kumuongezea mkataba mchezaji huyo na beki huyo kisiki wa klabu ya Simba, huku moja ya kiongozi wa wadhamini wa klabu ya Yanga kutoka GSM Kamila _88 Hersi Saidi alionekana akicomment kwenye Instagram, comment yake ambayo imeibua mjadala au mashaka kwa msemo unaovuma kwa sasa kwa kusema kwani yeye mwenyewe anasemaje. Hii inaonyesha wazi kuwa huenda Shabalala hakuongeza mkataba kwenye klabu hii hapo ya Simba, maana tumezoea kuona picha za mchezaji na kiongozi yoyote wakiwa wanamsainisha mchezaji mkataba mpya kama bado ataendelea kusalia kwenye klabu yoyote ile. Ikumbukwe Zimbwe Jr amebakiza miezi miwili tu mkataba wake umalizike kwa waajili wake Simba Sports Club, na mwishoni mwa wiki hii CEO wa Simba aliwaahidi mashabiki kuwa Shabalala bado ni mchezaji wa Simba na haendi Yanga kama wengi wanavyodai. Kwa kuona na kusikia mengi, si tunasubiri pengine kuona sasa ama kusikia nini kitakachokuwa kikiendelea juu ya hatima ya mchezaji huyu, kama ataendelea kusalia kunako klabu ya Simba kwa kuongezewa mkataba au kwenda kwenye klabu ya Yanga ama nyingine zinazohitaji saini yake, hasa majirani zao Young Africans. Kwa kumalizia hivi, na mimi nikisema kuwa ni Shabalala, na nyie mashabiki wapenzi wa mpira na wachambuzi mnasemaje yani kuhusiana na issue ya Shabalala katika mazingira haya ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari kwenye kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi? Yes, by the way ni moja kati ya stories kubwa sana. Naombeni tutengeneze hashtag yoyote ya kumsifu Mohamed Hussein Zimbwe Jr aongeze mkataba Simba Haji Manara. Una hashtag yoyote ya Zimbwe ambayo inatakiwa kutengeneza uwiano wa kumsifu Mwamba ili kuendelea kusalia kunako wekundu wa Msimbazi club ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Mohamed Jobo Hussein Misungwi, mguu uliojaa pingili za mifupa uliofanya msimamo wa ligi Tanzania bara kubadilika, ukaifanya mechi ya Yanga na Azam kuwa tamu kuliko ule ulimi wa Dr. Kumbuka, ukaufanya moyo wa Haji Manara kuota pembe, ukamfanya Jimmy Kindoki kutamani kubadilika mithili ya kivuli cha Dulla Makabila, na zaidi ukaifanya jioni ya futari ya mashabiki wa Simba kuwa muhimu kuliko simulizi ya Kimbunga Jobo, au sio? Mguu huu ulikuwa wa kijana Mohamed Hussein ambaye aliamua kuuzamisha uwanja wa Gwambina Complex mbele ya mboni za macho za Wasukuma waliokuwa wameshiba sato na sangara. Na zaidi ya hapo aliamua kukikausha sauti tamu ya Baraka Mpenja baada ya kufunga goli ambalo lilifanya ile hadithi ya Engineer Hersi Said ya kubeba mithili ya Kinjeketile Ngwale kufika katika ukomo wake. E bana, ilikuwa tamu sana ile. Ilikuwa tamu sana ile. Goli hili la Mohamed Hussein pale juu ya ardhi ya Misungwi lilibeba mzimu wa Kimbunga Jobo. Iliashiria kwa sasa kwenye klabu ya Simba miguu yake ina thamani zaidi kuliko kipaji cha soka kilicholala usingizi mtamu kwenye hisia za Clatous Chota Chama, kuliko hata ile sauti ya Haji Manara ambayo mara nyingi huwafanya mashabiki wa Yanga kutamani kugeuka mawe. Mguu wa Mohamed Hussein baada ya jana kumtoa Nugas machozi utaishi milele kwenye historia ya Simba. Daima utamaliza bando la Mo Dewji, utamfanya pia Barbara Gonzalez kuzungumzwa sana mithili ya Kimbunga Jobo, na zaidi utamfanya kuwa moja ya CEO ambaye anapaswa kupewa tuzo ya Malkia wa Nguvu kwa sababu walau amefanikiwa kuifanya Simba kuiweka Kariakoo mfukoni. Goli lake lilitakiwa kuwa mzigo mzito kwenye mtandao wa Instagram kuliko hadithi ya Kajala na Paula, likatufanya pengine tusahau kuwa Rayvanny aligusa hisia za Konde Boy, na labda ule wimbo wa Attitude itabidi tuutazame baada ya chungu chachu na tamu za goli la Mohamed Hussein kumaliza uhai wake kwenye dunia ya soka, na labda siku kikombe cha VPL kikiwa kimesimama mbele ya ofisi za Mohamed Dewji, hii ngoma inaweza ikawa inaongea kitu kikubwa sana kwa wewe ambaye unaendelea kutizama Rare About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Sasa unajua maisha ya football.
Kuna vitu vingi sana ambayo yanaongea, au sio? Shomari Kapombe anakumbukwa na wachezaji wa kisasa wengi. Uzalendo au mapenzi yao kwa timu yanachangiwa na pesa na sio vinginevyo. Kitendo cha Simba kufanya vizuri bila shaka kinaongeza hamu ya timu nyingine kusajili wachezaji wake, na iko wazi kwamba kwa timu za hapa ndani uwezo wa kwenda Simba kuvunja mkataba wa mchezaji ni vigumu, lakini upo uwezekano kwao kusajili wale ambao mikataba yao inaelekea ukingoni kwa kuwekea chambo cha kiasi kikubwa cha fedha. Vita ya usajili sio tu hulenga kuimarisha upande mmoja, bali pia hata kudhoofisha mpinzani. Kuna nafasi ambazo ukichukuliwa mchezaji ambaye umeshafiti kuziziba ni rahisi, lakini zipo nyingine ambazo kuziziba ni vigumu. Kwa sasa tuwe wa kweli kwamba kwa mabeki wa pembeni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wamejiwekea daraja lao ambalo wachezaji wengine bado hawajalifikia. Wachezaji kama hao timu pinzani huwa tayari kutoa kiasi kikubwa cha fedha kuwachukua kwanza ili kuimarisha vikosi vyao, lakini pili kudhoofisha upande mwingine. Wakati stori ya Tshabalala zinavyozidi kutikisa vichwa vya habari, kuna stori pia ya Shomari Kapombe pia anaweza kuleta mshtuko mkubwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, kwa sababu naye anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamebakisha kandarasi ya miezi miwili tu katika mkataba wa kiendani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, Lunyasi kutoka jiji Sukari, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam. Oya, angusha kwenye comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kuendelea kuzipokea taarifa zote za kimichezo kutoka nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania.